Sawa babu. Acha niende nijaribu kupambana.
Hiyo hiyo.
Nikuletee.
Hiyo hiyo.
Hello.
Mambo?
Poa, niambie.
Poa, naongea na nani?
Ongea na Eliza.
Oh, Eliza mgani huyo?
Yule wa juzi ulipatana naye kwa njia.
Oh, mpaka ukaniomba msaada wa pesa pale.
Eh.
Oh, vipi mamako yuko vipi sasa?
Ah, mamangu hata alipona. Nashukuru kwa msaada wako.
Oh, na mimi nashukuru sana. Vipi sasa uko maeneo gani sasa?
Mi niko mtaa wa 7.
Mtaa wa 7.
Eh.
Oh, pale karibu na steji ya magari.
Eh, ndo hapo sasa.
Oh, vipi? Tuweza onana ama?
Nakusikiza wewe.
Basi mimi nilikuwa napenda sasa hivi tuonane tuongee kidogo.
Ni sawa, haina shida.
Oh, kwa sasa hivi naweza toka, si ndio?
Eh, alafu ukifika hapo utaniambia.
Ah, okay, poa basi nipe kama dakika 10 hivi nitakuwa nimefika.
Haya.
Hapo.
Hapo.
Acha kuone hapa sasa. Lakini si ni mzuri huyu.
Ah, sasa malisi.
Uko sawa, si ndio?
Ni safi.
Uko sawa.
Kabisa.
Lakini haina noma, haina noma kabisa. Sasa ona.
Mm.
Kuna mwingine hapa amenishtua sasa hivi na sasa nimeongea naye hapa.
Mm.
Akaniambia basi tumeet mahali fulani, sijui mtu sijui sija magari wapi huko, lakini at least hapo mahali napafahamu kiasi hivi.
Basi ndio.
Eh, basi cheki, mimi salary nataka kwenda mimi.
Pesa.
Eh, sasa lakini nataka kupita home mwanzo.
Haina noma.
Ni change nguo mwanzo, alafu ndo nilenge. Kwa sababu niko vibaya sana, niko vibaya sana.
Haina noma.
Eh, alafu pale maskani, sio pale maskani wewe.
Ah, mimi niko pale.
Nataka kupitia pale maskani.
Full.
Eh, wala basi.
Wewe ukimaliza na mchongo nishtue.
Au sio?
Mm.
Haina noma. Acha niende kamsikize kama atasemaje. Eh.
Fresh.
Fisikali lakini msolea tena.
Hapa.
Basi hapo basi na noma.
Sana.
Unaye mbona anakaa sana? Alikuwa anakuja kweli ama alikuwa ananipa mchoro tu ananidanganya? Hata nimechoka kusubiri. Ah.
Mambo?
Poa, niambie.
Poa sana.
Vipi?
Ah, niko poa. Eh, kwa hiyo haya ndo mazingira sio?
Ah, ndo mazingira yetu na mbona umekaa sana?
Ah, unajua nimekuja stage pale basi bike nikakawia sana mpaka nishuka tu hapo chini hapo.
Oh.
Oh, vipi haya mazingira hapa kuna usalama kweli tena?
Hapa kuna usalama, hapa shwari hapa.
Oh.
Hata usiwaze kuhusu haya mazingira.
Ah, niko sawa tu mimi niko sawa.
Ah, niambie.
Vipi unajua ile siku nilipokuona pale maskani nilikuleki sana kabisa.
Mm. Kweli?
Sijui kama uko single ama una mpenzi ta.
Mi niko single.
Oh, uko single.
Eh.
Na uko sure ama unajua?
Mi niko sure, siwezi kudanganya.
Oh.
Eh.
Kwa hiyo mimi nikisema nataka tuwe wapenzi nitakuwa nimekosea hapo?
Ah, hujakosea.
Oh.
Mm.
Pia mimi nimeshukuru sana kwa kunikubalia.
Mm.
Mm.
Ah, karibu pia mi nimefurahi kukuona.
Mm.
Mm.
Na vipi tuweze panga siku tuko hata kama ni guest vile huko?
Lakini sio leo.
Sio leo.
Mm. Kwa sababu leo nilikuwa na shughuli shughuli kule nyumbani.
Vipi? Ah.
Eh, labda wiki ijayo hivi.
Wiki ijayo.
Eh.
Siku kama siku gani hiyo wiki ijayo?
Kama Alhamisi hapo ama Ijumaa itakuwa shwari.
Oh. Ah, basi haina shida. Wewe ikifika usiku mimi nitategea, ukinipigia itakuwa fresh pia na usinidanganye lakini.
Mm. Ah, siwezi kudanganya. Mbona wewe hujanidanganya, mimi nikudanganye?
Eh, kabisa. Ah, haina shida basi.
Itakuwa si poa basi. Mm.
Haina shida. Acha nisubiri hiyo siku, ukinipigia mimi nitakuja.
Ah, Basi acha mi nalenga mahali ilikuwa kabisa. We tutaonana, nitakupigia.
Oh, basi kabla si kisi kiasi basi alafu uende unajua.
Ah, usijali.
Nimeshukuru.
Haya, poa.
Ni poa.
Acha nikusonge songe hapa nikikumaliza haya alafu tena. Ananipigia simu naye ni nani?
Kulia daily, mapenzi alinifanya nisile.
Huyu naye basi ananisumbua kweli, ananipigia simu anataka nini tena kwangu? Ah, ananisumbua. Mi rada zake sizipendi tena.
Da, nilikuwa siamini yani Eliza anaweza niacha yani. Venye nilikuwa nampenda siku zote hizo yani mapenzi yote nilimuonyesha. Lakini leo hii ameniacha kisa sina pesa. Kweli mapenzi yana wenyewe. Nimejaribu kila kitu, nimejaribu kila njia, lakini anaona mimi yani si chochote yani. Anasikiza wenye pesa, ananiona tena sina thamani kisa sina pesa. Che nimeamua saa hii kwenda kutafuta pesa. Wacha niende nikatafute pesa, maana mapenzi bila pesa haiwezi.
Niambie bro. Hapo akwema huko. Ah, sasa vipi kuhusu ile mchongo? Ili kuhusu ile pesa. Eh. Okay, sawa sawa.
Wewe vipi kaka?
Ah, poa, niambie bro.
Poa, mambo pole.
Mambo poa.
Sababu vipi ule mchongo?
Ah. Ulisema wataka pesa ngapi?
10,000.
10,000.
Eh.
Oh. Sawa sawa, haina shida.
Wewe vipi?
Poa bro. Hesabu hiyo. Iko sawa?
Siko sawa hizi kaka. Basi
Sawa.
Pesa yote hiyo, au sio?
kuli.
Haina shida lakini ukumbuke siku ni hiyo yenye tulipangana.
Utapatana. Hapo kaka.
Ulete pesa yangu. Haina shida.
Pesa hiyo vipi bro?
Na hapo sana niambia.
Naona siku hizi mambo fuli.
Ah, sasa hivi mambo fresh. Unajua kila kitu ni pesa. Hapa duniani ukitaka wanawake, ukitaka kuishi vizuri, kila kitu ni pesa. Pesa ndio sabuni ya roho.
Wao wenyewe umeshasema, ushanikumbusha.
Mm. Mm.
Hata kuna demu yangu hiyo, yaani amenikoroga kwa sababu anasema eti sina pesa yani.
Mm.
Nataka kuniacha sasa hii. Sasa mafanikio bro, siri ni nini? Mbona sielewi.
Yaani nakwambia ukiwa na pesa, yaani kila kitu kinawezekana hapa duniani.
Mhm. Yenyewe ndio kila kitu yani.
Eh.
Maana siwezi amini huyo demu nilikuwa nampenda lakini sasa hii sina pesa, yani hataki hata stori zangu kabisa. Sasa mimi unaweza nishauri nifanye vipi mwanangu?
Mm. Mimi uko na kazi ama?
Mimi sina kazi, unajua mtaani huko hakuna kazi, upo hangaika tu kibarua kipato unafanya tayari hivyo.
Sasa mimi nakushauri hivi bro.
Aha.
Wewe toka hama kabisa huku.
Aha.
Uende mjini kutafuta kazi.
Ah.
Uende mjini kutafuta kazi. Ukipata kazi pale unafanya kazi zako, ukipata pesa unajisevia pole pole, unakuja unafungua biashara. Yaani unakuta maisha yanakuwa easy yani.
Yenyewe ushasema, ushasema mwamba.
Mm. Mm.
Pesa ndio kila kitu. Maana inaonekana ingekuwa na pesa pia mimi, unaona yametisha sijui ilikuwa ngapi hiyo?
Mm. Alikuwa anataka 10,000.
Sasa 10,000 kwako si
Na 10,000 si shida kwangu, si shida.
Yenyewe wewe mwamba. Wewe mwamba kitu.
Haya.
Sasa sawa, mimi wacha nitazingatia ushauri wako. Acha pia mimi nione venye nitafanya kama naweza toka magetoni huku niende tafute pesa, lakini mi sidhani kama mapenzi bila pesa naweza fanya.
Mapenzi bila pesa haiwezi.
Au sio?
Maana pesa ndo kila kitu, ndo sabuni ya roho.
Au sio?
Kwa mimi nakushauri wewe utoke kijijini uende zako mjini, uende utafute kazi mjini.
Nishakuelewa. Acha ushauri wako nitafanyia kazi.
Ni sawa sawa.
Acha nipite hivi, nilikuwa nataka kumcheki jamaa fulani hapa hivi, alafu mimi nitazingatia mambo yako, au sio?
Ni sawa sawa, sawa, ukiona shida yote utanipitia.
Pamoja. Sawa mwamba.
Sawa, haina shida.
Ah, vipi bro?
Poa.
Poa sana. Vipi hapa pale guest shilingi ngapi pale guest? 200. 200. Lakini si mbali.
Ah.
Hapa hapa. Ah, baadaye mwanangu. Ah, vipi lakini mshikaji?
Ah, poa poa niambie.
Poa kabisa.
Nakwaje?
Fresh kabisa.
Ndio sasa nakumbuka ile day.
Eh, si nikwambia mimi.
Ah.
Sasa vipi room ziko sawa ama ziko full?
Ah, rumo zapata, hakuna shida.
Naweza pata.
Ah.
Lakini si bei ile ile ama?
Ah, beni ile ile si tuliongea.
Ah, basi nifanyie mambo.
Sawa, haina shida.
Eh.
Ah, rumu ya hapa, fanya mambo yako.
Mm.
Ah. Cheki kidogo.
Eh.
Mokoto mwanzo, sasa kuona mokoto.
Eh? Ah, fresh. Ah, chukua hiyo.
Haina shida, fanya mambo yako kijana wangu. Shwari.
Ah, wewe mwana.
Oh, mwanangu.
Vipi?
Shwari na kwaje?
Poa sana.
Karibu.
Fresh, naona basi umetulia tulia hapa yani.
Ah, swala leo weekend lazima kupumzika kiasi yani.
Ah, afu hiyo joto pia la koroga kabisa yani.
Eh, sielewa.
Sasa nilikuwa nimekupitia hapa maskani, najua leo ni weekend, tufike pale maskani pale club pale Calabash tupige setu mbili tatu afu tu relax ama semaje?
Haina noma basi.
Ama ulikuwa busy sana?
Ah, hata nilikuwa naboeka hapa yani.
Au sio?
Ah.
Alafu cheki. Kuna mchongo mwingine nataka nikwambie juu kama unasemaje mwanangu.
Chongo gani tena?
Ule mchongo wa juzi ule demu pale guest nilikuja pale maskani.
Ah.
Eh.
Ah.
Sasa ule mwana vipi? Unajua mimi huko maskani mgeni. Hapo sijui wewe maskani kama ule mwana unamjua ama humjui.
Ah, yule mwana namfahamu yule mwana.
Unamfahamu?
Mm.
Oh. Huko maskani ulimwona kuna maboi wengi ama ametulia kabisa?
Ah, basi mbona na jamaa mwingine hivi ajita Max.
Ajira Max huyo jamaa.
Eh, ajita Max mchinzi.
Huyo ndo boy wake.
Eh, ndo fuatilia fuatilia hapa mtaani.
Ah. Na kama tuseme wiki mbili zilizopita ulimwona naye ama ni kama waliachana hivi?
Eh, yani siku hizi sioni oni sasa.
Oh. Kwa sababu yule nilimwambia akasema anaitwa Anita.
Alidanganya.
Alidanganya?
Ah, yule sio kuongea mwanangu.
Anaitwa Eliza.
Uliza yule mtu.
Basi ule mwana si ndio? Si umesema kuna Max.
Si ndio?
Sasa nitafanya juu chini mpaka nitamkoroga yule.
Ah.
Eh, sasa hapa pesa zimetulia, pesa imetulia hapa.
Sawa, haina noma.
Yule nitamlewesha kabisa yani atamsahau, sina kwambia mimi. Eh?
Ah, fresh basi. Sasa semaje?
Kama uko sawa basi tupeleke pale maskani eh?
Tuchukue shati basi hapa.
Au sio?
Eh.
Basi wenzetu.